Tunasema mapinduzi ni sehemu ya binadamu, na binadamu kuasi mfumo fulani na kuenda katika mfumo mwingine. Na hapa nyuma yangu kama unavyoona ni sanamu kama kielelezo cha Martin Luther. Na Martin Luther kuna baadhi ya mambo halikopo hapendezwi nayo katika mwenendo wa dini ya Kikatoliki. Kwa hiyo Martin Luther akaandika mambo 95 ambayo yeye alikopo hafurahishwi nayo, na huo ndio ukawa ni mwanzo wa mabadiliko makubwa sana katika dini ya Ukatoliki. Ndiposa kukazuka dini nyingine ambayo ikawa ndio Lutheran. Kwa hiyo Waluteri wote ni matokeo pia ya ndugu huyu Martin Luther. Kwa hiyo hapa wameweka kama kumbukumbu yake. Kwa hiyo nimepata nafasi hapa ya kuja kutembelea, kujionea mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo hapa ni katikati ya Berlin. Naona mambo haya, naona eh? Kwa hiyo hata hili kanisa unaona, alafu kuna mlingoti mrefu sana eh? Mrefu sana sijui ni nini hicho kirefu sana kinaenda hewani. Kwa hiyo hapa ndiposa watu wengi wanafika pia na wao kujionea mambo haya. Kwa hiyo nami ninafika kidogo nijionee masuala haya. Ndugu Mswahili, uhasi ni sehemu ya mapinduzi ya binadamu na pia ni tabia hiyo ya binadamu. We kwa uzuri ama kwa ubaya, lakini binadamu hutofautiana. Wakasema mi mfumo mi siutaki, nataka mfumo mwingine. Mambo haya mi sipendezi nayo, nataka mambo mengine. Ndio Martin Luther akaja na mambo hayo yakazaa dini ya Kiluteri. Aha, kwa hiyo muasisi ni huyo Martin Luther, wameweka sanamu yake hapo. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wakatabahu Fakira, nayo kahuku nikiuweseka kiwenda wazimu. Ndefu sana kanisa hili. Naona wameweka na picha ya Martin Luther King Jr. Huyu ni yule wa Marekani. Aha, wameweka picha yake hapa. Mama ananisemesha hapa. Thank you. Mama ananisemesha kwa uzuri kabisa, nami naona nimuitikie. Sijadhani nimempuuza. Hapana. Aha, wameweka mambo haya sasa, wameandika Kijerumani. Kijerumani mimi mwenyewe maamuma sielewi maana yake ni nini, ila naona ni picha hii ya Martin Luther King Jr., kiongozi wa Civil Rights Movement. Huenda labda na yeye alifika pahala hapa, sina habari, lakini wameandika kwa lugha ya Kijerumani. Sasa Kijerumani kidogo mimi sikielewi. Aha, kwa uzuri kabisa najaribu kuingia ndani hapa. Asante mama. Naam, kwa uzuri kabisa naingia kwenye hili jengo walilolijenga hili kama cathedral. Au hapa ndipo Martin Luther King Jr. alipotoa hotuba yake. Huenda mahala hapa ndipo Martin Luther King Jr. alipotoa hotuba yake, kama sijakosea, manake niliambiwa kuna sehemu ambayo hapa Ujerumani Martin Luther King Jr. aliingia akatoa hotuba. Naona majengo ya wenzetu walikuwa wamejenga majengo yanapendeza kabisa. Pahala pa Mwenyezi Mungu, jengo linapendeza. Sijui kama ni kanisa tena ama si kanisa, ni sehemu ya maonesho, sijajua.
Naona sanamu nyingi kweli kweli, pata nafasi ya kuingia hapa. Nadhani naweza kuwa ni sehemu ambayo Martin Luther King Jr. pia alipata nafasi ya kutoa hotuba yake hapa Ujerumani. Angalia hapa, sanamu zimejaa, sanamu za kutosha, dini za watu. Pata nafasi ya kuingia hapa kujionea ustaarabu wa wenzetu, namna ambavyo wanapeleka mambo yao, namna ambavyo wanapeleka mambo yao. Basi kwa unyenyekevu kabisa napita kuona hapa mambo mbalimbali na historia za wenzetu. Kutembea ni kuona, na tunaona mambo mbalimbali. Sina hakika kama bado ni kanisa ama ni sehemu ya makumbusho, nitauliza. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu Wakatabahu Fakira, na yuko huku Kuosha Kakunduzi.